Kumjua Mungu. Oh, yeah. Hey.
Maisha ya dunia yanatutoweka, uzima wa dunia ni kama mvuke. Leo nipo, kesho sipo, neno lasema, tukae tayari tukiwa naye Yesu. Maisha ya dunia yanatutoweka, uzima wa dunia ni kama mvuke. Leo nipo, kesho sipo, neno lasema, tukae tayari tukiwa naye Yesu. Maisha ni mema tukiwa naye Yesu, maisha hatari tukiwa kwa shetani. Shetani avuta kwa vishawishi vyake, tukae tayari tukiwa naye Yesu. Maisha ni mema tukiwa naye Yesu, maisha hatari tukiwa kwa shetani. Shetani avuta kwa vishawishi vyake, tukae tayari tukiwa naye Yesu. Dunia amani yazidi kutoweka, maradhi yazuka, jamani, tutakwisha. Hisani huruma watu zimetutoka, ili kutuvuta kwenda jehanamu. Dunia amani yazidi kutoweka, maradhi yazuka, jamani, tutakwisha. Hisani huruma watu zimetutoka, ili kutuvuta kwenda jehanamu. Ya dunia na anasa zake yasitukoseshe kufika mbinguni. Ya dunia na anasa zake yasitukoseshe kufika mbinguni.
Yesu
Mwokozi, Mwokozi, nia yetu kuingia mbinguni.
Yesu, Yesu
Mwokozi.
Asante, asante, tunaweza kuendelea. Mwalimu, tunauelewa wimbo kutoka Wito Kwaya. Wimbo unaitwa Maisha Yasi Malizia mwalimu.
Maisha ya dunia.
Maisha ya Dunia. Twende wimbo mwingine. Wimbo unasema Baba Yetu. Inamaanisha nini Baba Yetu?
Tumekumbusha juu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwamba ni wimbo wa Christmas. Labda kifupi ni hivyo.
Okay. Basi
Tunakumbusha ingawa bado miezi, lakini pia kuna kumbukumbu tuwe nayo.
okay, tusikilize Baba Yetu. Yaani Yesu.
Ndio.
Mimi nikazania Ntogwisa ngula.
Wacha wewe.
Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni, sisi tuko kwa kukuabudu, sifa zikarudi kwako, utupayo kwetu
Mwalimu, wimbo wa maisha ya dunia ulijaribu kututisha kidogo, tukaichukia dunia kwamba sababu inaongelea maisha ya dunia ni ya shida.
Sema. Vipi?
Kumbe kuna mkombozi tulipewa mwalimu, afu unatutisha.
Usiwe na wasiwasi.
Baba yetu wa mbinguni, sisi tupo kwa kukuabudu. Sifa na utukufu zikarudi kwako. Utupayo ni neema kama Yesu kuzaliwa, awe mponya wetu watu duniani. Baba yetu wa mbinguni, sisi tupo kwa kukuabudu. Sifa na utukufu zikarudi kwako. Utupayo ni neema kama Yesu kuzaliwa, awe mponya wetu watu duniani. Tukushukuru nini Baba, pendo lako Baba Mungu, kuzaliwa Yesu kwetu, kwenye zizi la ng'ombe yetu, furaha na shangwe, tukilikiri pendo hili, atukuzwe Yesu, atukuzwe. Tukushukuru nini Baba, pendo lako Baba Mungu, kuzaliwa Yesu kwetu, kwenye zizi la ng'ombe yetu, furaha na shangwe, tukilikiri pendo hili, atukuzwe Yesu, atukuzwe.
Asante mwalimu, tunaendelea. Asante fundi mitambo, anatuelekeza kwamba muda unaendelea sana na tuna mambo mengi ya kufanya.
Sawa.
Wiki iliyoisha mwalimu, tuliomba watazamaji wetu na wasikilizaji waweze kutupatia jina la kipindi, lakini tuliwapa mwongozo huu. Tayari kuna majina ambayo tulipendekeza. Tulichohitaji ni kura tu kutoka kwa watazamaji wetu, lakini leo na imani kura zitakuwa nyingi mwalimu.
Sawa.
Kwa dalili ninayoiona tuna watu wengi online, lakini pia tunao audience kubwa hapa, itatusaidia. Majina ni kama ifuatavyo. Jina la kwanza tulipendekeza kiitwe Jana na Leo. Jana na Leo. Lakini kabla sijaendelea, unaweza ukapiga kura yako kupitia hapo kwenye comment, lakini pia namba za simu na kutajia, unaweza ukatutumia ujumbe na tutahesabu kura yako kupitia namba 0759 19 08 95. Nairejea tena 0759 19 08 95. Basi andika ujumbe wako hapo kutuchagulia jina la kipindi. Jina la kwanza nimesema ni Jana na Leo. Jana na Leo. Lakini jina la pili Uamsho. Jina la pili Uamsho. Jina la tatu Sema Naye. Sema Naye. Na jina la nne Enzi Hizo. Enzi Hizo. Narudia jina la tatu Sema Naye. Jina la nne Enzi Hizo. Jina la kwanza Jana na Leo. Jina la pili Uamsho. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie hapo, mtutumie ili tuweze kwenda pamoja.